Huu ndio ukweli, huu ndio ukweli. Wengi wenu, wengi wenu sio wa Yesu Kristo. Wengi wenu, wengi wenu, kwa sababu mnachofanya ni tamaa za mwili, ni tamaa za mwili mpendwa. Na kwa nini nasema ninyi sio wa Kristo? Ni kwa sababu mpendwa, wale walio wa Kristo, wale ambao ni wa Yesu Kristo, wale ambao ni wa Yesu Kristo mpendwa, katika dunia hii, katika dunia hii neno la Mungu linatuambia kwamba watu hao ambao ni wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya, pamoja na tamaa yake mpendwa. Sasa ninyi, kizazi cha leo, hamjasulubisha tamaa mbaya za miili yenu, za miili yenu mpendwa, na mawazo mabaya ya miili yenu mpendwa. Sasa ni wakati mzuri na kupa nafasi hii kwamba mpokee Yesu Kristo na uyasafishe maisha yako, au ache mpendwa kutimiza tamaa za mwili wako. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa na mtazamaji, ninakubariki katika jina la Yesu Kristo, na ninachukua muda huu tena kukukaribisha kwa mara nyingine kupokea maneno ya Mungu katika siku ya leo. Ubarikiwe milele mpendwa. Ubarikiwe sana kwa kuwa wewe una hamu na kiu ya kula na kunywa katika kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hiki mpendwa ni kwenye chemichemi, hapa ni kwenye chemichemi ya maji ya uzima, uzima wa milele. Sasa ubarikiwe ndugu mpendwa, na nikusihi mpendwa, na pia nikuibie siri moja ambayo itakusaidia kwenye maisha yako, kwamba unapokuja kusikiliza maneno ya Mungu na unaamini kabisa kwamba maneno hayo yanaendelea kukuimarisha, yanaendelea kukujenga mpendwa, ni vema usikilize kuanza kutoka mwanzo mpaka mwisho wa ujumbe. Maana wengi wengi katika siku za leo, wengi katika siku za leo, inapokuja kwenye mahubiri au maneno ya Mungu wanaona kama ni upuuzi, ni upuuzi. Na hizo ni hila za mwovu shetani, ni ujanja ambao mwovu shetani anautumia, anakuonyesha kwamba tayari mpendwa, maneno hayo unayafahamu au umeshayahubiriwa. Sasa swali ninalokuuliza, je, unaishi maisha hayo? Sasa kama ushasikia neno hilo, na kwa nini mpendwa hauishi maisha hayo? Na kwa nini siku ya leo neno hilo linakujia tena? Kwa hiyo si kwa bahati mbaya, ni kwa kuwa Yesu anakupenda, anataka utengeneze maisha yako. Sasa ninakusihi mpendwa kwamba usikilize ujumbe huu. Sikiliza, sikiliza mpendwa, na usisikilize katika mkao wa kibinadamu sana. Lazima ukae katika mkao wa kiroho. Na hapa wengi wenu ndo hamjui siri ya ufalme wa mbinguni, hamjui siri ya kujiimarisha kiroho. Ni mpendwa, unaposikiliza maneno haya ya Mungu, maana ndo silaha pekee ulionayo mpendwa. Sio wewe kusema mimi najua ngumi, tapiga ngumi vizuri sana, takuonyesha mpendwa. Hapana, hayo ni mambo ya kimwili sana, na hauwezi kumshinda yule adui yetu. Adui yetu ana uwezo zaidi ya wewe. Hakuna binadamu yeyote katika dunia hii, unisikilize vizuri, kama wewe haujampokea Yesu Kristo, kama wewe haujazaliwa kweli kwa mara ya pili, ukapokea wokovu wa kweli na unakaa na unaishi ndani ya Yesu Kristo maisha yako yote, sehemu zote za maisha yako na sehemu zote za mwili wako ziko ndani ya Yesu Kristo mpendwa. Katika ulimwengu huu binadamu hawa wa damu na nyama hii ambao hawana Yesu Kristo, hawajampokea Yesu Kristo, hakuna yeyote awezaye kumshinda adui yetu ambaye ni Shetani. Ana uwezo zaidi ya wote, binadamu wote. Ndio maana unaona Shetani ana watumishi wengi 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 sana, na wanaanzia hata kwenye makanisa. Unapoenda mpendwa, wewe unaitazama, wewe unayenisikiliza, hebu niambie mpendwa, kwenye kanisa lako ni lini walikwambia utubu dhambi zako? Na wewe unajua wazi kabisa ni mzinzi, ni muasherati. Wewe unaenda kwa waganga wa kienyeji mpendwa. Unajua wewe ni una fitina mpendwa. Wewe ni msengenyaji. Wewe unachonganisha watu ndani ya kanisa. Unagombanisha mchungaji, labda na mwinjilisti, sijui mwinjilisti na mzee wa kanisa. Unajua waimbaji.
Midomo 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 sana. Niambie mpendwa, sasa ni lini kanisani kwako hapo wanakwambia tubu, uache hizo njia zako mbaya na mbovu ambazo hazimtukuzi Yesu Kristo? Yes, mawazo yako mabaya na tamaa zake na tamaa mbaya ulizonazo wewe mpendwa. Wengi wenu mnapigania hata vyeo ndani ya makanisa, mnaenda kanisani tu. Wengi mnajiamini, oh, mimi ni mtoaji mkubwa, kwa hiyo mbinguni sibaki bwana. Na nalikwambia mpendwa, wewe kipofu, kipofu, siyejua maana ya wokovu ni nini. Mpendwa, matendo yako hayakuletea wokovu. Sadaka yako, kikumi chako mpendwa, ufanye kazi nyingi, ufagie sana kanisani mpendwa. Wokovu haupatikani hivyo mpendwa. Kama wewe unajua matendo yako ni maovu, ni machafu, bora ukae huko, utoke mpendwa, toka. Sasa mimi nakuhubiria siku ya leo kwamba mpendwa, ni vema wache njia zako mbaya mbaya. Maana wewe katika maisha yako unajua yale mema unayotaka kuyatenda hautendi. Na unajua ni kwa nini? Kwa sababu kuna wawili ambao wanapigana vita ndani yako mpendwa. Na hao wako wanapingana ndani yako, lakini unayemsikiliza ni yule ambaye ni wa tamaa ya mwili. Na wengi wenu wa Kristo ninaowaita mbwa, wa Kristo nguruwe. Kwa sababu tamaa ya mwili, unaona, mawazo mabaya na tamaa ya mwili. Naposema tamaa mpendwa, ni kutamani yale ya kiulimwengu, yale ambayo hayamtukuzi Yesu Kristo. Hizo ndio tamaa. Tunasema lazima usulubiwe, usulubishe mwili wako mpendwa, usulubishe. Wengi wenu mnaamini amini tu, lakini hamjazaliwa kwa mara ya pili. Hamjazaliwa kwa mara ya pili. Sasa unapopokea ujumbe huu leo mpendwa, ni kwamba tengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako mpendwa. Hakikisha umeondoa hivyo vizuizi na vipingamizi katika maisha yako ambavyo vinazidi kumpinga Roho wa Mungu aliye ndani yako. Maana kuwa ni sauti nyororo. Sauti ambayo kabisa ni ndogo sana. Na kuna wengine nakwambia wewe acha usiende kuzini. Wewe unasema wewe unajua wewe, acha bwana nitaenda kutubu, mchungaji hanioni. Hakuna yeyote anayeniona. Na shetani alivyo mpumbavu na mjinga, anakuonyesha wewe pia uliye mjinga, anakuonyesha kwamba kwa kuwa wewe unaishi mkoa fulani, inabidi sasa uende mkoa mwingine ukafanyia uzinzi huko, mke wako hatakuona, mume wako hatakuona, labda umeenda kwenye mambo ya biashara au hata sio biashara. Wewe unamwambia wewe nimefuata mzigo sijui nini. Wengi mnadiriki hata kusema mambo maovu sana mabaya ya kuchafua ufalme wa Mungu. Unajua naongea na nani? Wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza hapo ulipo mpendwa, ni yapi unayoyafanya? Unadhani mke wako, mume wako, mpendwa, hao sio wanaokuchunga, sio watu ambao wanatakiwa wanakufuatafuata unapoenda. Usipokuwa mwaminifu kwako wewe mwenyewe, maana mtu anayejitambua vizuri na anayempa utukufu Yesu Kristo ni wewe. Na sasa kama unatenda maovu yako, unajua mume wako hakuoni, mke wako hakuoni, mchungaji wako hakuoni, nabii wako wa uongo hakuoni, mitume wako wenu wa uongo hawawaoni, na wainjilisti wenu wa majigambo na majivuno, kwa sababu wamesoma theolojia, wanahubiri eti wanawasha moto, lakini mwisho wa siku wanakuambia nilipohubiri mimi watu walianguka anguka sijui nini. Wapendwa, hao wote hawawezi kuwaona, lakini yupo mmoja mchungaji wa kweli, na ndio mchungaji pekee wa kweli wa kondoo. Sasa cha ajabu, wengi wenu mmeshaacha kumwamini huyu mchungaji na kumfuata huyu mchungaji wa kweli na kuwa kondoo wa huyu mchungaji wa kweli. Mmekuwa wa kondoo wa wachungaji wa madini na makanisa yale ambayo nayaita ni mapango ya wanyang'anyi, mapango ya wanyang'anyi, makanisa mengi ya leo. Na ndio maana hawakuhubiri mpendwa, tubu dhambi, maana wanajua wakigusa lile eneo la maisha yako ambalo umeweka mipaka, ukasema ni marufuku mchungaji kuingiza au kuingia au kutamka chochote kuhusu maeneo yangu haya, maeneo ya marufuku. Akipima kusema lolote hapa, na mimi nitafanyaje? Nitalipiza kisasi.
Na unajua kisasi atakacholipiza na mchungaji anakifahamu, mchungaji wako na nabii wako wa uongo. Ndio maana siku hizi wanawaambia tu injili za kutoa na kubarikiwa. Ukitoa, panda mbegu. Mpendwa, sio hizo za mapesa pesa. Yesu hakuja kutafuta hizi takataka za ulimwengu hizi za ulimwengu. Wewe fikiria hata mwili huu unaouvaa, huu mwili wetu huu, yaani huu hauendi mbinguni. Sasa mapesa pesa mpendwa, ya inakuwaje yawe ndo yaonekane yanajenga ufalme wa Mungu? Na inakuwaje? Yaani yaonekane wewe uanze kuweka imani yako kwamba ukipata haya mapesa, ukiona toa toa sana ndio unaenda mbinguni. Mpendwa, Yesu hakuja kutafuta takataka hizo, hazitaki hizo. Anataka kile alichokiweka ndani yako ambacho ni mali ya mbinguni. Irudi kuko huko, irudi mbinguni kwa Baba yetu aliye hai. Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, Baba yetu wa mbinguni aliyemtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ili kwamba mpendwa atufie mimi na wewe, na alikufa na akafufuka siku ile ya tatu, yuko hai. Sio kama manabii hao wengine wa uongo uongo wa feki feki tunawasikia. Mtume fulani na nini na nini, manabii fulani. Sisi tunaamini katika wapendwa, hao wote ni uchafu na takataka, walishaoza, walishaoza na mafuvu yao hayapo tena. Lakini wa kwetu Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na akakuumba wewe na mimi mpendwa, yeye yuko hai na ni yeye habadiliki, ni yule yule jana na leo na milele. Hata japo mnabadilika ninyi wanadamu, lakini yeye habadiliki mpendwa. Sasa mpendwa, acha kuishi maisha maovu, acha kuishi na tamaa za dunia hii. Lazima mimi na wewe tuishi katika roho, katika roho mpendwa. Sasa cha ajabu, wengi wenu hata hamwamini Roho Mtakatifu, hamwamini katika Roho Mtakatifu. Mnaamini kwamba mnaweza tukisema Yesu Yesu tu na Mungu na Mungu nini. Mpendwa, Yesu aliwaambia wanafunzi wake waende Yerusalemu pale wakasubiri mpaka watakapopata nguvu. Maana kumbuka alipokuwepo Yesu, namaanisha kuna nguvu ambayo hakuwa nayo. Na wewe labda hauna nguvu hiyo, ni kwa sababu hujakubali kumpokea Roho Mtakatifu. Makanisa mengi ya siku za leo, siku za leo, siku za mwisho, siku za mwisho ni hizi mpendwa. Kama wewe haujui, sasa nakwambia, amka mpendwa, maana hizi ni nyakati za mwisho, za mwisho. Makanisa mengi siku hizi mpendwa, makanisa mengi mengi yameshaanza kupinga Roho Mtakatifu. Na wale wa Pentekoste waliokuwa wanajiita wao ni wanenaji, wananena kwa lugha. Siku hizi mpendwa, wengi wao wameanza hata kupinga kunena kwa lugha. Wachungaji wapo na mnanisikia vizuri, makanisa ya Kipentekoste. Mnajua mnapinga kabisa. Mtaki akiwa para yani yuko kwenye fire kabisa. Ananena kwa lugha, ananena kwa lugha. Nasema wewe usirudie, usirudie. Hapa hii sio sehemu ya mambo kama hayo. Na mnasema waziwazi kama mmejawa na mapepo, mnioni watumishi wa shetani. Maana hakuna yeyote awezaye kufanya kazi ya Mungu bila kujazwa na Roho Mtakatifu. Unisikilize vizuri mpendwa, nataka nirudie hili hapa na ni siri kwako wewe mpendwa unayekimbilia kwa manabii na mitume. Mnadhani kama hao ndio wana upako. Sasa sikia ujumbe huu wa leo unaokujia. Hakuna yeyote mwanadamu awezaye kufanya kazi za Mungu, kazi ya Mungu bila kuongozwa na Roho Mtakatifu hayupo. Hiyo kazi itakuwa sio ya Mungu. Na ndio maana tunaona wachungaji wengi wa leo, tunaona manabii wengi wa leo, wao wamejaa mapepo, pepo wachafu, wachafu. Wachafu. Wachafu mpendwa, kwa sababu wao wanajiamini katika usomi wao, na ndio watumishi wengi tulio nao. Na wengi mnajua na tutakubaliana na mimi mpendwa kwamba katika siku za leo tunakosa watumishi waliosimama kiroho, hawapo. Badala yake tuna watumishi waliosimama kisomi.
Unajua nasema nini na wewe? Narudia mpendwa, siku hizi za leo hatuna watumishi waliosimama kiroho, yaani wale ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu, wanahubiri kwa kubomoa ngome zote za mwovu shetani. Wana macho ya kiroho, sio macho haya ya mwili na nyama, wana macho ya kiroho. Kwa hiyo wewe unapokuwa mwasherati ndani ya kanisa, mchungaji atakwambia wazi, nakwambia wewe usiimbe, kwa sababu ameshaona umejaa takataka na uchafu, unanuka. Lakini sasa mpendwa, watumishi hao ni wachache sana, ni wachache sana mpendwa. Badala yake tuko na watumishi wengi, watumishi wengi wakisomi sana zaidi. Kwa hiyo wako vizuri kuona, yaani wanaanza kufanya uchunguzi na utafiti, wanakuchunguza chunguza katika macho ya nyama na mwili, wanaanza hata kufanya upelelezi. Ndio wanaanza kumuuliza rafiki yako, vipi jamaa amesimama vizuri? Na yule jamaa kumbe hakupendi, tayari anawapa taarifa za uongo. Ndio wewe umesimama hata kiroho mpendwa, na wanaanza kuona kutenga na kuambia wewe, nimeshasikia naona wewe. Anaanza kuambia Mungu amenionyesha, na kipindi ameambiwa na mtu mwingine. Sasa watumishi, acheni kusimama kisomi, acheni kusimama kisomi watumishi, watumishi wa Mungu, acheni kusimama kisomi. Hamuhitaji hizo elimu za kidunia, hamuhitaji kufundishwa na mwanadamu. Yupo mwalimu wa kweli, na ndiye Yesu alisema, oh, yule akija katika maisha yako ukimpokea pendwa, utahubiri Injili. Haijalishi haujaenda kusomea mambo ya Biblia, haijalishi kwamba mpendwa haujaenda theolojia, utahubiri Injili ya kweli, Injili inayopinga hao wote wanaokwambia injili za upako na maji na mafuta. Utasema kwamba hao ni manabii wa uongo, kwamba hao ni mashetani, hao ni mapepo wa kuzimu. Ndiyo mpendwa, sio kwenda kwenda tu manabii au mtume fulani, nabii fulani anakupa wewe, pokea upako. Mtu anafanya hata mambo ya kishetani. Yaani watu nyewe wanadamu wa leo vipofu, umekuwa wajinga sana katika imani, mmekuwa wajinga sana, mnatembea na macho ya mwili na nyama. Yaani ni kuona tu vinavyoonekana. Nabii ana pesa nyingi, yani ndo mtumishi kwa sababu ana hela. Mpendwa, kubarikiwa katika ufalme wa Mungu sio kupata mapesa pesa wewe unayofikiria. Na wapo watumishi wengi watawahubiria injili hizi kwamba wewe kubarikiwa katika dunia hii lazima kwanza uanze kuwa na mamali, uonyeshe katika dunia hii. Mpendwa, nani alikwambia? Nani alikwambia? Nani alikwambia? Kama wewe unaamini injili hizo, tuambie wewe, Yesu alikuwa na mamali mangapi? Salikuwa yeye ndo aliumba vyote. Mbona hajaonyesha mashow yenu wapendwa? Na ndio maana siku hizi hatuna watumishi wengi hawana upendo wa Mungu ndani yao. Na ndio maana nasema kwamba wamejaa mapepo. Wewe ni mtumishi wa Mungu, una majumba makubwa, unaishi katika sehemu nzuri sana, una magari ya kifahari, una walinzi wanakulinda kila sehemu mpendwa. Lakini waumini ulionao mpendwa katika kanisa lako, wengine hawana hata sehemu ya kuishi, wamepanga, na walipopanga penyewe kila siku, kila mwezi ni vurugu vurugu. Wanataka wafukuzwe kwa sababu hawawezi kulipa kodi ya nyumba. Lakini ni hawa hawa mnaowaambia, mnawaambia leteni sadaka, toweni hata mkauze vyombo vyenu vya kupikia. Mungu atawabariki. Nyie ni wezi, ni wezi. Na nyie watu ambao hamsikii, yaani mnakuwa ni vipofu, vipofu, wajinga na wapumbavu. Wa kiroho mpendwa. Hamuoni kama watu hawa ni mashetani, ni mashetani, wamejaa mapepo wabaya. Hamuoni hayo wapendwa? Sasa sisi tunapohubiria mnaanza kusema ni wivu. Wivu ya nini mpendwa? Tunamhubiri Yesu Kristo aliye hai, Yesu mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, yeye aliyekufia msalabani, ili kwamba wewe mpendwa usiwe mrithi wa mambo ya kiulimwengu haya, bali uwe mrithi katika ufalme wa mbinguni. Sasa ninakuuliza wewe hapa unaponisikiliza, unataka kuyarithi haya ya ulimwengu haya mpendwa, au unataka kuyarithi ya ufalme wa mbinguni? Maana wengi wenu mnapotoshwa hivyo hivyo. Wewe unaona unaishi kwa tabu mpendwa. Maisha magumu hayasomeki.
Yaani wewe ukitazama huku haujui hata kesho watoto wako utawapa nini. Sasa mnaposikia hizo injili za kubarikiwa, mpaka wengine mnadiriki kwenda kukopa sadaka mwende kutoa ili mbarikiwe. Wapendwa, kubarikiwa kwako kwa kwanza, yani kwamba wewe ubarikiwe, yani kitu cha kwanza unatakiwa kufanya ni kupokea wokovu wa kweli. Mpokee Bwana wetu Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na acha kukimbilia kwa mitume, acha kuwaamini wachungaji wenu, mwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Hey, mpendwa, na pima roho za watu, watumishi wa siku za leo wengi wanafanya mambo mpendwa, ni maigizo tu, ni maigizo ya kujichumia mali na utajiri. Na ndio maana unaona vijana wengi wanakurupuka, hata hawaja sio wito walionao. Yaani mtu ameona kwamba kumtumikia Mungu ndio njia pekee ya kujichumia mali. Wapo wengi wengi, lakini ninyi watu hamjui, vipofu, wajinga na wapumbavu wa kiroho. Hamuishi kwa roho, mnaishi kwa macho, kwa tamaa za mwili yenu. Wapendwa, sasa mpendwa, nimekuja kwako. Mungu amenipa ujumbe nikuletee katika siku ya leo mpendwa. Ni maneno ya Mungu ambayo amependa nilete kwako mpendwa katika siku ya leo. Na neno ambalo nakuletea mpendwa linasema kwamba wawili hawa mpendwa wanapingana na wana mgogoro ndani yako. Yaani wako wawili ndani yako ambao wanapingana mpendwa, na hawa watu wako wana mgogoro. Sasa tuone maneno ya Mungu katika kitabu cha Wagalatia. Kitabu cha Wagalatia mpendwa, sura ile ya 5, tutaanza na mstari ule wa 10, 16. Anasema hivi maneno ya Mungu, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi: basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Nendeni, maneno ya Mungu yanasema enendeni kwa Roho, ambapo wengi wenu hamfanyi. Hapa mnashindwa wengi wenu, na ndio maana unaona unafanya tu, unatimiza kama neno la Mungu linavyosema, wewe unatimiza tamaa za mwili. Lakini kama ungeenenda kwa Roho mpendwa, neno la Mungu linatuambia kwa wazi, hawezi kutimiza kamwe, hawezi kutimiza tamaa za mwili. Ndio anasema sasa wewe umekuwa unahangaika, oh, najisikia nataka kufanya uasherati, oh, najisikia hivi, oh, sijui nifanye hivi na hivi, yaani mambo machafu na maovu maovu. Ni kwa sababu mpendwa, hauendi kwa Roho, hauongozwi na Roho katika maisha yako, unaongozwa tu na mwili na mwili. Kwa hiyo zinakuwa ni zile wanasema feelings, yaani zinakuongoza tu mpendwa. Oh, najisikia hivi na hivi na hivi. Mpendwa, sio kujisikia, ongozwa na Roho wa Mungu. Tuendelee kusoma 17, anasema kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Unaona? Kwa hiyo kwa lugha nyingine mpendwa, neno la Mungu linatuambia kwamba hapa roho mpendwa, roho nasema tuangalia Roho Mtakatifu, sio roho mtakafujo na roho mchafu. Roho Mtakatifu anasema kwamba na tamaa zako za mwili vinapingana ndani yako mpendwa. Wewe unanisikiliza, ni maneno ya Mungu, neno la Mungu linatuambia hapa. Akasema kwamba mwili wako huo, mwili wako, na wengi wenu mnaongozwa na miili yenu. Huu anasema unashindana hapa, unashindana mpendwa na roho. Roho. Sasa wewe unakuwa shangaa shangaa, mbona mimi yani nataka kufanya kazi ya Mungu lakini asi alafu nakuwa na hali hii ya kutotaka na nini.
Ni kwa sababu mpendwa, mwili wako kuna baadhi ya mambo hujaachilia kwenye maisha yako. Kuna mambo ambayo hujasarenda kwa Yesu. Yaani hujamwambia Yesu, Yesu, yaani maeneo yote ya maisha yangu na kukabidhi wewe. Kuna maeneo haujaachilia mpendwa. Sasa ni yapi? Ni yapi? Maana kumbuka hapa neno la Mungu linatuambia mwili na roho vinapingana. Na hapo ni kwa tamaa zako mpendwa. Yaani wengine, yaani mnaiga ya kidunia. Tuvae hivi, wanawake tuvae hivi, na wewe ni kiongozi wa kina mama ndani ya kanisa. Unaanza kuambia wanawake, unawapa mitindo ya kidunia. Tamaa, tamaa, huo ni mwili. Huo ni mwili mpendwa. Huo ni mwili. Unapoanza kuiga ya kidunia. Na kweli Wakristo wengi hatujitambui siku hizi. Tumeona tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo hii neema tunaona kwamba ni, yani thamani yake ni ndogo sana. Thamani yake ni ndogo sana. Yaani kwamba tunaruhusiwa kujifanyia lolote. Yaani tufanane na shetani ni sawa, kwa sababu tumeokolewa kwa neema. Wengi wenu ndio mnasema tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo fanya unachokitaka mpendwa. Yaani kuwa usiwe na tofauti yoyote kati ya wale ambao hawajampokea Yesu Kristo, pasiwepo na tofauti yoyote. Ndio mnasema mnafundishana wanawake labda makanisani. Unajua na cha kushangaza, vikundi vingi makanisani vimejaa, vikundi vingi sana sana. Na vingine havijasimama hata kiroho. Na ndio maana kuna ugomvi mwingi ndani ya makanisa, maana vikundi vya wakina mama, vikundi vya wakina baba, vikundi vya wabinti, vikundi vya vijana, vikundi vingi sana sana mpendwa. Na hawa wanakuwa na mafundisho yao. Jamani, msionekane kama wazee wazee, wewe ni vijana. Kwa hiyo tamaa, mwili na roho vinapingana. Roho wa Mungu anakuambia wewe ni hekalu, ni hekalu wa Mungu, kwa sababu mimi Roho wa Mungu niko ndani yako. Wewe kamwili kanakuambia wewe Bwana, angalia mtindo huu, mtindo ambao umekuja. Oh, lile vazi jipya ambalo limetoka, mshono fulani fulani. Na hasa kwa kwenu nyewe wakina mama, wanawake, mabinti. Na nchi hizi za kizungu, nchi za magharibi, kwenye mataifa haya ambayo yamejaa uovu wa sherati na uzinzi wa kila aina, nguvu za giza, ushoga. Taona mwanamume amevaa kama mwanamke na anaongea kama mwanamke. Usinisumbue. Shetani umevaa pepo kweli mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Oh, ile pepo litoke, litoke katika jina la Yesu Kristo. Yesu. Kwa hiyo wengi wenu mpendwa hamjui, hamjui, hamjui wapendwa, kama mmepagawa na mapepo, mmejaa mapepo katika maisha yenu. Tamaa za mwili, mwili wako unapingana na roho yako mpendwa, na ndio maana kile unataka kufanya haufanyi. Maana wewe kama Mkristo utakiwa ufanane na Yesu Kristo, utakiwa mvae Yesu Kristo, yaani vazi lako liwe ni Yesu Kristo. Kwa hiyo watu wakikuangalia hivi, wow, rabasanda lalabusha, wamuone Yesu Kristo, sio mwanze vile, oh Yesu, Mungu haangalie muonekano wa nje nini. Sasa umemvaa nani? Unataka vaa shetani nje, ndani tukwambie umevaa Yesu. Kwa hiyo unasema kwamba Mungu huyo Mungu naye msema ambaye haangalii muonekano wa nje ni Mungu ambaye yuko hivi. Yaani ni Mungu kwamba yani wewe nje unaruhusiwa kuvaa shetani. Yaani tuone shetani matendo yako na kila kitu, muonekano mavazi yako na kila kitu. Yaani tumuone shetani kabisa. Halafu ndani tuseme kuna Mungu. Kwa lugha nyingine utasema kwamba na mapepo tunaowaona, oh mapepo, mapepo, mapepo na shetani. Kwanza shetani tunaweza kusema japo yeye anaonekana ni shetani, ndani yake tujue kwamba ameokoka. Hapana wapendwa, hapana, acheni kutumia neno la Mungu kwa nia mbaya, kwa kulinda maovu yenu na kutetea maovu yenu wapendwa, njia zenu mbaya, kutetea miili yenu, tamaa za miili yenu, tamaa za miili yenu mwache na haya mawazo mabaya machafu, mafundisho ya kijinga kijinga. Wapendwa, ninachowaambia, acheni kufundisha mawazo ya kibinadamu.
Fundisha neno la Mungu, hubiri neno la Mungu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Acha kuna kurupuka kurupuka. Ho, Mungu amenipa maono hivi na hivi. Mpendwa, umeomba, umeomba mpendwa, Mungu akwambia neno kashuhudie watu kwamba hii sio unalala siku moja. Ho, nimeona moja mbili tatu, unakurupuka ndani ya kanisa. Ndio maana wengi wenu siku hizi mnajiita manabii, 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 manabii na mitume na mitume wa uongo. Sasa wapendwa, acheni hizo tamaa za miili yenu. Acha mpendwa, mwili usikutawale, bali uishi kwa Roho wa Mungu, Roho wa Mungu. Na nakwambia wewe unayenisikiliza, yaani wewe labda ni muumini na wewe labda ni mtumishi, ulienda kwenye theolojia, kwenye shule za Biblia, sasa hivi ulisha memorize vyote viko humu. Oh, Yohana sijui ngapi, hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hivyo unaanza kwa kuwa umeshasoma, umeshakariri, unaanza tu kuropoka ropoka. Yaani umeshafanya ni mazoea, mazoea wapendwa, yaani umeshazoea tu, mazoea mazoea. Wapendwa, hatuhubiri hivyo, ni kuongozwa kwa Roho. Kama hauna Roho wa Mungu, mpendwa, kazi yako inaweza kuwa ni bure. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba siku ile ya mwisho mpendwa, wapo ambao wataenda wamwambie Yesu, Bwana, tazama tulifanya hivi, oh, tulikemea mapepo kwa jina lako, oh, tuliponya wagonjwa kwa jina lako Yesu Kristo. Sasa atawaambiaje? Atawaambia tokeni, nendeni, tokeni mbele yangu nyewe watenda maovu. Lakini sasa mtu anaweza kujiuliza, sasa inawezekanaje? Mbona sasa hawa watu, kumbe yani wapo watu ambao wakabisa wanaponya hata wagonjwa. So watumia jina la Yesu Kristo. Sasa wengi wenu hamjui nguvu ya jina ya kuitamka jina la Yesu Kristo. Maana jina la Yesu Kristo sio kama ni kila mtu anayeweza kuitamka. Na wewe hapo ulipo unajua nikisema Yesu unajisikiaje mpendwa? Nikisema Yesu Kristo unajisikiaje katika jina la Yesu Kristo? Oh, nenda ukemee watu, mwambie katika jina la Yesu Kristo nakuemea. Uone watabadilika sura, sijui iwe nyekundu, iwe ya bluu, iwe ya kijani, iwe njano. Ukitamka Yesu Kristo ni jina lenye nguvu, jina lenye nguvu kuliko majina yote. Na kulitamka jina Yesu Kristo, kila goti mbinguni, duniani na kuzimu lazima lipigwe. Na kila ulimi lazima ukiri kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Ndiyo mpendwa. Sasa kwa hiyo usishangae, usishangae, maana Yesu Kristo atasema kwamba hata katika siku za mwisho ambazo ni hizi za leo, siku za mwisho watakuja mayesu wa uongo. Mnajua wapendwa, wameshatokea. Nenda kwenye nchi za Afrika Mashariki, Kenya, kwepo mashetani, mapepo, manabii wa kipepo wa shetani, mliopagawa na mapepo kutoka kuzimu. Nyie ni watumishi wa shetani, wa shetani, manabii wengi wa uongo wana nchi za Tanzania. Oh, la, la, la. Na watu mnaanza, oh, baba wetu wa kiroho, baba wetu wa kiroho. Wapendwa, haukurupuki kurupuki. Mbona kipindi cha mitume watu wote hawakuwa wanaenda, oh, baba yangu wa kiroho, baba yangu wa kiroho. Pendwa, lazima uongozwe na Mungu akwambie wewe nenda kwa yule mtu, na usiende kihivi hivi, omba omba. Maana shetani naye anaiga, anajaribu kuiga kuwa mwana wa nuru. Na wengi mnatokewa na shetani, mnasema oh, mimi nimemwona Yesu. Oh, Yesu ulimuona? Ndio mpendwa, mimi nilienda mbinguni. Ulifika mbinguni ukarudi duniani. Wapendwa, kwenye mbingu gani? Kwenye mbingu gani? Oh, mbinguni kuna waka mataa, kuna nyumba za Wapendwa, mbingu gani ulienda mpendwa ukarudi duniani? Mbingu gani? Mbingu gani? Nalala tu, maono maono, shetani anakupeleka. Jua kwamba huu tajiri, magorofa tunayoyaona, majumba mazuri, kwa shetani vipo zaidi ya hivi tunavyoviona duniani. Kwa hiyo wengi wenu mkipelekwa huko kwenye ndoto zenu, mnasema nimeenda mbinguni, Mungu amenionyesha majumba mazuri sana mbinguni, kuna metameta, sio kuna fanyaje. Wapendwa, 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 umeenda mbinguni, Unashindwa kuamini, kuambia watu watubu dhambi. Acheni wapendwa, acheni, acheni hayo mambo ya upotoshaji. Sasa wapendwa, na wewe ndugu mpendwa unanisikiliza katika siku ya leo, neno la Mungu linatuambia kwamba yale wewe unataka kutenda mpendwa, hautendi kwa sababu mwili wako unapingana na roho, na ndio maana wengi mmeshindwa kuishi kiroho, mmeshindwa kuishi kwa roho, mnaishi kwa mwili, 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 kila kitu, kila kitu katika maisha yako. Sasa mimi nakuhubiria katika siku ya leo mpendwa, kwamba kwanza kabisa ili kwamba upokee roho wa kweli, lazima kwanza na wewe uwe mkweli, uwe mkweli, uishi katika kweli, maana hii kweli itakufanya kuwa huru mpendwa. Lakini wengi wenu bado mko muwatumwa, muwatumwa wa dhambi wapendwa, na ndio maana waita Wakristo mbwa na nguruwe. Yale yenu ya zamani hamjavua, matendo yenu ya giza hamjayavua wapendwa. Na unajua naongea na wewe, matendo yako ya giza wewe unamchiti mume wako akuoni, uko kazini mnaanza kugusana gusana, oh mama, mama utani utani, majokes jokes ya kipumbavu na kishetani. Unadhani kwamba oh, mume wangu hanioni, mke wangu hanisikii. Hakusikii, kwani yeye ana mbingu ya kukupeleka mpendwa mume wako au mke wako? Na kuuliza wewe, mke wako au mume wako ana mbingu ya kukupeleka? Kama ana mbingu basi ya mchezo huo mchezo wa kujificha ficha. Cheza huo mchezo. Lakini kama unajua hana mbingu, maana yeye mwenye mbingu anakuona, uko mbele zake, yani uko kiganjani mwake. Haujifichi popote. Hata wewe uende chini ya kuzimu, uende kuzimu mpendwa, bado Yesu anakuona. Anakuona, anajua wewe ni unaenda kuzimu, na injili yako mpendwa ni ya mapepo. Anajua wewe sio mtumishi wa kweli, wadanganya wanadamu wengine, hawakuoni, hawakufahamu. Ndio hivyo mpendwa, lakini sio Yesu Kristo, maana yule anafahamu yote. Mpendwa, tuendelee kusoma neno la Mungu hapa. Nasome neno la Mungu hapa. Anasema sasa hapa tuone. Anasema lakini mkiongozwa, mstari ule wa 18, mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria, basi matendo ya mwili ni dhahiri. Ndiyo haya. Matendo ya mwili yanapinga na mpendwa, ndani yako yanapinga wewe, yanakupinga au yanapinga Roho wa Mungu, kwamba yale mema ambayo unatakiwa ufanye mpendwa, matendo ya Roho hautendi. Sasa haya ndio matendo haya ya mwili, ya mwili. Tusome mpendwa, na wewe nataka ninaposoma haya ujichunguze mwenyewe, ujitafakari mpendwa, chunguza maisha yako, ujipime. Je, unaweza kuwa katika yapi haya ambayo naenda kusoma? Na kama utaona mpendwa uko sehemu yoyote hapa, ni vema utubu dhambi katika siku ya leo. Tubu dhambi katika siku ya leo mpendwa, mpokee Yesu Kristo. Acha kufikiri kwamba hao manabii zako na mitume zako wa uongo wana mbingu ya kukupeleka, wachungaji wako, hao maaskofu zenu, wasomi hawa wasomi kwamba wana mbingu ya kupeleka mpendwa. Hakuna yeyote aliye na mbingu ya kupeleka wewe mpendwa. Wewe mpendwa unayetazama na kunisikiliza, aliye na mbingu ni Bwana wetu Yesu Kristo, na anataka wewe mpendwa usiishi maisha haya ambayo naenda kusoma hapa, ambayo tunasema nini mpendwa? Neno la Mungu linatuambia hapa 18 kwamba haya anasema kwamba ni matendo ya mwili. Sasa wewe, Yesu anataka usiishi kwa kuyatenda haya matendo ya mwili. Matendo yenu ya giza ni haya haya wapendwa, na wengi mko makanisani mnatenda haya matendo ya giza. Tuyasome tusikie ni matendo gani. Sasa wewe katika mimi ninavyoendelea kusoma, ujichunguze mpendwa, ujichunguze uko wapi? Wapi unapatikana hapa? Tunataka tuone unapatikana wapi mpendwa katika hapa. Sasa tusome, anasema ni haya. Anasema hivi mpendwa, anasema hivi, ndiyo haya, uasherati. Uasherati mpendwa, haupo. Haupo kwenye uasherati wewe. We mwimbaji, we mhubiri, mchungaji, mwinjilisti, wewe hauoshwi na tamaa hizo za uasherati. Tuendelee kusoma. Uasherati anasema uchafu, uchafu, uchafu mpendwa. Uchafu, uchafu mpendwa, haupo kweli hapo. Anasema ufisadi, ibada ya sanamu. Sanamu zana mbalimbali siku hizi, na Wakristo wengi mmekuwa vipofu wa kiroho, hamjui hata sanamu. Wengi wenu kwenye mipira hiyo. Oh, mimi timu yangu ya Manchester United, oh Liverpool.
Liverpool, Arsenal. Yaani baada ya kumtukuza Yesu Kristo ni takataka tu. Mpendwa, mpendwa, jueni wapendwa, sanamu ni nini? Hapa tuendelee kusoma. Uchawi. Hivi hapo kanisani kwako mchungaji hakuna uchawi? Na wewe sio mchawi unaenda kanisani wewe mpendwa. Mpendwa unayesikiliza, wewe sio mchawi. Yeye anasema uchawi. Uadui mpendwa, hauna uadui na watu hapo ndani ya kanisa. Unakuja unajifeki tu. Wakristo wanafiki. Nyewe wanafiki. Unajifeki tu. Unakuja unajionyesha kumbe wewe ni una uadui na watu, uadui na mchungaji. Oh, wewe ni mwinjilisti, una uadui na mchungaji wako. Wewe ni mzee wa kanisa, una uadui na mchungaji. Unajua hivyo mpendwa, lakini hapa juu kuja mbele. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Oh, tumtukuze Yesu. Mpendwa, toka toka katika jina la Yesu Kristo. Uadui hapa hapa mpendwa, matendo ya mwili ndo haya. Uadui. Uadui makanisani umejaa, umejaa. Tunaona makanisa yamekufa, ni kama majangwa ambapo hakuna maji, hakuna chochote, ni vumbi tu. Naona vumbi vumbi, natoka pale umejaa vumbi tu mpendwa. Uadui, uadui, neno la Mungu linatuambia ugomvi. Niambie kwenye kanisa lako mpendwa, umesimamaje inapokuja ugomvi? Ugomvi kwenye makanisa haya, mapango ya unyang'anyi, kwa sababu mnapigania sadaka na mishahara wapendwa. Oh, tayari tunaona ugomvi umejaa kwenye makanisa, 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 ugomvi, ugomvi kwenye kwaya zenu. Oh, ugomvi katika vijana, hivi vikundi vikundi mmetengeneza ndani ya makanisa, ugomvi, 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 midomo, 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 uadui, uadui, wapendwa, pendwa, na hata ndo uchawi unaanzia huko. Sasa wapendwa, tujichunguze. Haya yote ni matendo ya mwili, matendo ya mwili unapingana na roho ndani yako mpendwa. Tuendelee kusoma hapa. Anasema wivu. Oh Yesu tuhurumie, hurumia kizazi hiki. Wivu, wivu mpendwa, hasira, hasira zipo ndani ya kanisa, fitina, faraka mpendwa, uzushi, husuda, urevi. Walevi wengi wamo kanisani na hakuna anayekwambia utubu mpendwa. Anzi kwambia wewe ni mwana wa Mungu, oh sijui Mungu anakupenda. Lakini mpendwa, neno la Mungu linakwambia tubu dhambi zako mpendwa, tubu, tubu, tubu dhambi zako hizo. Ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, na mimi nataka nikwambie, nakwambia mapema mpendwa, kama wewe unajua yani moja ya haya mpendwa ni maisha yako, unaishi maisha ya hivi. Yaani wewe ni mgomvi, wewe una wadui na mchungaji wako na mwinjilisti wako, wewe una ugomvi na mwimbaji mwenzako mpendwa, wewe ni mchawi, ni mwasherati. Yaani hayo yote yamesemwa, maana anasema na mengine yapo ya kufanana na haya, kwamba hajaweka orodha ya yote, kuna yote yanayofanana na haya, kwa hiyo unaweza kutaja na mengine. Sasa wewe kama wewe unaishi katika hali ya kimwili, anasema hivi, nakwambia mapema mpendwa, mapema kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Ufalme wa Mungu hauwezi mpendwa kurithi ufalme wa Mungu. Neno la Mungu linasema, lakini anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Ndio mpendwa, neno la Mungu linatuambia. Yes, walio mpendwa, walio wa Kristo Yesu wamesulubisha, ni maneno ya Mungu hapa. Wamesulubisha mwili pamoja, wamesulubisha mwili. Sasa we mpendwa, kwa hiyo nakuita na usiku ya leo kwamba ukasulubisha mwili wako mpendwa, sulubisha mwili wako pamoja hapa. Mwili ndio neno la Mungu linatuambia, sulubisha mpendwa mwili wako, mwili wako. Ni neno la Mungu linatuambia hapa hapa mpendwa kwamba oh, sulubisha mwili na mawazo yake mabaya na tamaa yake.
Sulubisha mwili mpendwa, acha kuishi mpendwa, oh, kwa kuongozwa na mwili, oh, na mawazo yake mabaya na tamaa yake. Sasa katika siku ya leo, labda wewe umeshika kanisani, hakuna anayekwambia mpendwa kwamba mambo haya ni machafu, kwamba yatakufanya ukose ufalme wa mbinguni. Sasa siku ya leo mpendwa, oh, Mungu ameniambia nikwambie mpendwa kwamba ni wakati sahihi wewe kurekebisha maisha yako. Oh, mrejee Yesu Kristo, mfanye kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mpendwa, usiache kuamini wao nabii zako na mitume zako, bali muamini Yesu Kristo na umpe maisha yako yote. Usarende maisha yako kwa Yesu Kristo na mtukuze yeye Kristo. Oh, uishi kwa Roho mpendwa, maana ametuambia matendo ya Roho ni yapi? Oh, anasema upendo, anasema upole, anasema uvumilivu mpendwa. Oh, mambo mazuri sana mpendwa. Anasema fadhili, anasema utu wa wema mpendwa. Oh, anasema kuwa na uaminifu. Wewe sio yule wa kwenda kumchiti mume wako au mke wako akuoni. Wewe sio mtu anayejificha ficha kwa kutenda mambo, maana yale yanayofanyika katika uficho ni mambo ya giza mpendwa. Mpendwa, sasa ninakuita na kupa nafasi siku ya leo ili kwamba mtukuze Yesu Kristo, ili kwamba wasiwepo wawili wanaopingana ndani yako mpendwa, ambao wana ugomvi ndani yako, bali awepo mmoja, na huyo ni Roho wa Mungu ambaye anakufanya wewe utende mpendwa yale yanayomtukuza Yesu Kristo katika maisha yako. Sasa niamini katika kupokea maneno haya katika siku ya leo mpendwa, oh, utabadilika mpendwa, unabadilika katika jina la Yesu Kristo, unabadilika katika jina la Yesu Kristo. Unabadilika katika jina la Yesu Kristo. Unabadilika katika jina la Yesu Kristo. Oh, pokea Yesu, pokea Yesu mpendwa. Acha kuwafuata manabii, acha kuwa wa dini, acha kuwa mfuasi wa mtu mwingine, bali kuwa mfuasi wa Yesu Kristo. Nampe maisha yako katika siku ya leo. Oh, tubuni dhambi zenu, tubu dhambi zako mpendwa, kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia, umekaribia mpendwa, na mhukumu wa kweli amesimama mlangoni. Sasa siku ya leo mpendwa, akifungua mlango wa maisha yako, atasoma matendo gani? Je, atasoma matendo ya mwili au atasoma matendo ya roho? Mpendwa, nakuuliza, mhukumu wa kweli amesimama mlangoni, anataka kufungua mlango wa maisha yako. Oh, leo mpendwa, wewe akikuita Yesu Kristo na akifungua mlango wa maisha yako, atasoma matendo gani mpendwa? Je, atasoma matendo ya roho au atasoma matendo ya mwili? Oh mpendwa, sasa jichunguze. Ninakupa nafasi siku ya leo. Oh, tubu, tubu mpendwa, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu umekaribia mpendwa. Mimi nakwambia kwa uhakika, mimi nakwambia kwa uhakika mpendwa. Oh, Yesu yu mlangoni anakuja siku na saa usioifahamu wewe mpendwa, maana na yeye alisema mpendwa, atakuja saa ile ambayo wewe na mimi hatutarajii. Sasa wewe kama unajidanganya kwamba utampigia mtume wako, utampigia nabii wako akueleze siku ile ambapo Yesu atarudi, mpendwa, ameshajidanganya. Maana nabii wako, oh, mitume wenu hawafahamu atakuja lini. Maana Yesu mwenyewe alisema hata yeye mwenyewe haifahamu siku ile, haijui siku ile. Akasema hata malaika wa mbinguni, oh, wakija wakikudanganya kwamba Yesu anakuja mwaka 2024, mpendwa, hao ni mapepo mabaya. Hao ni mpendwa, sio maono ya Mungu mpendwa, hayo ni ya kidunia, maana anayefahamu ni Mungu peke yake, na ile hajawahi kumuonyesha mtu mwingine. Sasa wewe Mungu anakupenda kiasi gani mpaka akuonyeshe kwamba anakuja mwaka 2024 au mwaka 2030? Mpendwa, haiwezekani, haiwezekani kama hajamuonyesha, hajamwambia mtoto wake wa pekee, oh, Yesu Kristo ambaye na yeye ni Mungu mpendwa, haiwezekani wewe mwanadamu aanze kutuambia, oh, Yesu anakuja mwaka 2024, Yesu anakuja mwaka 2040. Mpendwa, haya ni mapepo wabaya. Oh, tubu na wewe, tubu na wewe mpendwa. Sasa wapendwa, ninawapa nafasi katika siku ya leo ili kwamba mtengeneze maisha yenu, mwache kuishi mpendwa, oh, katika matendo ya mwili, bali muishi katika matendo, oh, muishi kwa Roho mpendwa, oh, myatende matendo ya Roho mpendwa. Okay. Ukimtukuza Yesu Kristo katika maisha yenu. Barikiwa mpendwa kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo. Kumbuka mpendwa, wapendwa ndugu na jamaa na marafiki, ujumbe huu mpendwa, maana mimi na wewe, oh, tumepewa mpendwa, oh, jukumu la kuihubiri Injili. Sio kwamba mpaka kuhubiri Injili mpaka useme ninavyosema, na wewe kusambaza ujumbe huu kuwapa ndugu na jamaa zako mpendwa, tayari unaeneza Injili mpendwa. Labda kwa kufanya hivyo utamfanya jamaa yako au ndugu yako, oh mpendwa, au mtoto wako ampokee Yesu.
Kristo. Na tayari mpendwa, utakuwa umepanda mbegu ambayo Mungu mwenyewe ataendelea kuimwagilizia na kuifanya izae matunda, izae, izae na izae na izae. Mpendwa, sasa ubarikiwe katika kufanya hivyo mpendwa, nani nakubariki sasa na hata milele katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.